Leo tunafahamu Joyce tumekuona sana na tunashangaa mbona miaka yote Joyce ni yule yule.
Hazeeki kama walimu.
Hey.
Walimu huwa hawazeeki.
Yeah.
Tupe basi siri kidogo.
Siri ni kujitambua. Unajua kujitambua, unajua vitu gani katika maisha ni muhimu sana. Ni muhimu kuangalia afya yako. Afya yako kuna mazoezi, afya yako kuna ulaji sahihi ambao kwenye sekta ya afya wanaita mtindo bora ambao unakupa lifestyle ambayo ukiishi una grow young.
Na kujikubali.
Yeah, ndio hivyo vyote, yani kwamba kuna mambo mengi, lakini kwenye eneo la kuhakikisha kwamba kwa nini uzeeki ni muhimu sana, ambayo itakuondolea kwanza magonjwa yasiyoambukiza.
Sasa hiyo ni muhimu.
Ndio maana nikasema sekta ya afya wanaelewa tunachokizungumzia vizuri, ambayo inahusisha mazoezi kidogo, lakini na diet yako ni muhimu sana. Unakula nini? Watu wengi wanazeeka kwa sababu ya sumu nyingi ambazo wanakula zinaingia mwilini. Kwa hiyo ukijua hiyo siri, basi unakuwa kila siku unazeeka ukiwa kijana, you grow younger
Kwa Peter, kwa hiyo Aaron yuko salama.
sana. Yeah.
Haya.
Lakini uongezee mahusiano chanya pia, lazima uwe na mahusiano chanya.
Mahusiano chanya.
Ndio ile kumwagilia moyo.
Mahusiano chanya.
Sijui maana yake kumwagilia moyo.
Kwa unaendelea kuwa vizuri.
Unakula vizuri lakini mahusiano yako chanya, lakini pia na watu wanaokuzunguka wako chanya pia.
Kwa msongo wa mawazo unapungua.
Kabisa.
Aha. Haya.
So mambo ni mengi, ukienda ukiongezea pia lazima ufanye kazi. Ufanye kazi kwa bidii ili uweze kujisimamia.
Sawa sawa.
Usiwe mwanamke, usiwe tegemezi, usiwe ombaomba, usiwe hujui kesho yako. Yaani unamtegemea Mungu kwa maana ya kukupa uhai mrefu, lakini unafanya nini? Unafanya biashara gani? Kitu gani kinakuingizia kipato? Bila Aaron maisha yanaweza kuendelea? Bila
Wangilwa kwa Musa.
maisha yanaweza kuendelea. Hicho ni kitu muhimu sana kwa mwanamke.
Tuende kwenye masuala ya harakati. Peterson sijakuona sana. Inawezekana wewe ndio unajua sisi wa kwenye kioo watu hudhani kwamba tunafanya sana kazi. Kumbe kuna watu huko nyuma ndio wanaotupush. Yaani mpaka tunaonekana ni kuna watu wanafanya kazi kweli.
Yeah.
Ila sisi tunaonekana ndio yani watu wanadhani yani ndio sasa yani ndio vipanga kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tunatambua pia juhudi ambazo mnazifanya. Mimi swali ambalo naliona kwa sababu Joyce nimekuwa nikikuona kuna muda kuna miaka Joyce anapotea tena anakuja tena anakuja tena, yani harakati, lakini pia tunafahamu kuna wanaharakati ambao wameshapotea kabisa, hatuwasikii tena. Nini bado kinaendelea kuwainua mpaka leo mnakuja na kampeni tena hii?
Binafsi kwa sababu nimekuwa na passion ya kuona jamii salama ambayo haina ukatili. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa wito wangu na passion yangu. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 10 ambayo umekuwa ukiniona labda on off on off, lakini nimekuwa nashikilia ajenda ile ile ya kwamba natamani kuona jamii yangu, Tanzania yangu ikiwa haina ukatili. Ukatili kwa watoto, ukatili kwa wanawake, ukatili wa kijinsia. Hiyo ndio imekuwa aha.
Karibuni Kikombe, tumsikie pia na Peterson kitu gani kinakusukuma kwenye wanaharakati mpaka umeungana na Joyce.
Yeah.
Asante. Mi ni mdau mkubwa wa maendeleo. Nilifanikiwa au nilibahatika kuishi nje muda mrefu sana, na nimezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa ni iko very positive ya Kikristo, lakini walikuwa very positive katika maendeleo. Kwa hiyo katika safari zangu nimeona mchango mkubwa katika wenzetu walioendelea na katika familia yangu ambao wanawake wanaweza kuutoa kiuchumi na kimaendeleo na makuzi. Kwa hiyo nikatamani sana miaka yote kuona kwa nini Tanzania tusiendelee maendeleo ambayo yanahusisha watoto wa kike na wanawake. Kwa hiyo ukiangalia kwa nchi nyingi zilizoendelea, in fact more than 95%, hakuna nchi ambayo imeendelea bila uchumi wa mwanamke, hakuna. Na hata hizi ambazo zamani ambazo zilikuwa zimewacha sana wanawake, siku hizi zinabadilika, nchi kama za Middle East, Saudi Arabia na wapi. Kwa hiyo watu labda wasichokifahamu ni kwamba hatuwezi sisi tukataka Tanzania tuendelee bila kuwawezesha watoto wa kike, kuwapa infrastructure na system ambayo wanapata elimu sawa na wanaume, wanapata opportunity sawa na wanaume, lakini pia wanapoingia kwenye ndoa au mahusiano wasirudishwe nyuma kutokana na mila zetu mbaya au system zetu ambazo bado hazijakaa vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi kinanidrive sana.
Aha. Joyce Kiria, twende kwenye swala zima. Tumeshuhudia Ukatili ukiwa unaendelea kila uchao unaongezeka. Umekuwa ukifanya harakati hizi katika miaka mingi sana. Unadhani tatizo ni nini hasa?
Tatizo kubwa tulilonalo ni mengi. Kuna masuala ya mila na desturi, kuna sheria zetu ambazo bado hazijaweka mkazo kwenye swala la ukatili. Inaonekana tu ni jambo la kawaida, ni swala la mume na mke, umepigana, umeuliwa, lakini ni mume wake kamuua. Kwa hiyo bado haishtui sana jamii. Lakini pia tatizo kubwa, wanawake waliachwa nyuma sana. Kwa hiyo hata kama yuko sehemu ambayo anajikuta anapitia ukatili mwingi mkubwa, hawezi kujikwamua kutokana na kwamba hakuandaliwa vizuri. Yeye aliambiwa kwamba mwanamke ni ndoa, na kwenye jamii yetu mwanamke unapotoka kwenye ndoa, watu hawaangalii kwa nini labda ina mateso makubwa. Ni kwamba mwanamke anaonekana yeye ndio amefeli kwenye hilo swala la ndoa. Kwa hiyo kwa wanawake wengi sio kitu ambacho wangekipenda. Mwanamke yote anataka asifiwe kwenye swala la ndoa yake, aonekane amekomaa, amepambana, ameipambania ndoa.
Hata kama kuna vurugu na mateso mengi.
Yes. Kwa hiyo ukatili unazidi sana kwenye jamii kwa sababu nyingi, lakini mila na desturi zetu hizo za kuwaaminisha wanawake kwamba wanatakiwa kuvumilia masuala ya ndoa, mwanamke lazima awe kwenye ndoa. Kwa hiyo jamii haimwambii mwanamke kwamba unapokutana na ndoa ya ukatili ufanye nini. Hicho kitu huwa hatukisemi. Kwa hiyo kwenye mafunzo mengi kinachokazaniwa ni kwamba mwanamke utunze ndoa yako, mwanamke mpumbavu ndio anavunja ndoa yake, mwanamke unatakiwa kuvumilia. Kwa hiyo na hiyo imewafanya wenzetu wanaume wanalelewa tofauti kidogo, kwamba yeye ni mwanaume. Mambo ya ukatili yanavyoendelea ndani ya nyumba, yeye anaonekana ni king, ni mfalme. Kwa hiyo hata kama amefanya mambo ambayo sio, bado jamii haimuoni kwamba hicho unachokifanya sio. Yeye anaonekana yuko sahihi. Unajua, kwa mfano mambo ya cheating kwenye jamii yetu unaonekana ndio rijali mwanaume, yani haichukuliwi kama usaliti, unaonekana ndio mwanaume, huyo ni rijali, huyo ndio mwanaume.
Usaliti. Kulingana na tamaduni zetu, baadhi ya tamaduni.
Yeah, kwa hiyo nyingi ni sio ni nyingi sana kwenye jamii.
In fact huo ni ukatili, unajua.
Yeah.
Sasa hapo hapo Aaron, umekuwa kwenye harakati kwa muda mrefu na wewe. Pengine mara nyingi kuna dhana kwamba wanawake ndio wananyanyaswa tu katika yanapozungumzia ukatili wa kijinsia. Hili pengine likoje wanaume katika karne hii na wenyewe hawakumbwi pengine na hili? Amezungumza hapa Joyce Kiria kwamba wengi ni wanawake.
Wanaume wanakumbwa na wataendelea kukumbwa zaidi, kwa sababu ukiangalia kama nchi ya Tanzania inavyoendelea, wanawake wanaanza kupata uchumi nao sasa hivi. Kwa hiyo ubaya wa ukatili wa kurithi ambao umeendelea kwa miaka mingi ni kwamba mtu anakuwa nao bila kujua, unakuwa ule yani automatically unbiased, unakuwa unaona kichwani lakini huwezi kujua. Kwa hiyo utakuta kama mwanaume ana uchumi, labda yuko na mwanaume ambaye hana uchumi, mfano ataendelea kumnyanyasa ambaye akiwa na mwanaume ambaye hana uchumi, mwanamke mwenye uchumi sasa.
Akiwa na mwanamke ambaye hana uchumi.
Kwa hiyo anaweza kwa njia moja au nyingine akamnyanyasa kiuchumi au kwa kumcontrol, kwa kufanya vitu vingine ambavyo bado ni ukatili. Kwa hiyo wanawake wanapozidi kukua, bado kuna opportunity kubwa ya ukatili kuendelea kwa wanaume ambao hawachukui, akawa na msimamo wao au wakawa na discipline yao ya kutengeneza maisha yao na kuwa kwenye mahusiano kama mahusiano. Na kibaya zaidi kwenye jamii yetu, kwa sababu mwanaume amejengwa au amekuwa kuonekana yeye ni Superman, kuripoti inakuwa ni ngumu. Hata akiwa tumesikia baadhi ya watu wakitumia maoni, wakienda kwenye dawati hawahudumii vizuri. Kwa sababu gani? Mwanaume hautaki kusema umepigwa au kuonekana unanyanyasa, dhaifu.
Muonekana dhaifu.
Na hii ni kutokana na mila zetu, kama mwanaume anatakiwa siku zote, yani wewe haulii au haumii. Kwa hivyo hivi ndio vitu ambavyo sisi tunapenda sana jamii vipokee na kuelewa. Ukatili, ukisikia neno ukatili haina maana ni mwanamke tu, na mwanaume pia anafanyiwa ukatili. Lakini je, mwanaume anafanyaje? Kwa hiyo inabidi jamii sisi na vyombo vyetu vya system zetu hizi za kupinga ukatili na madawati tuweze kuwakubali wanaume kama pia ni binadamu ambaye anaweza kaumizwa na mwanamke. Hiyo ndio point kubwa. Lakini kwa kifupi, of course itachukua muda, lakini the more watu wanaongea, tuongea na watoto wetu inasaidia zaidi.
Sasa tuongelee kampeni ya Usisubiri.
Haya.
Joyce, kampeni ya Unaweza Usisubiri.
Yeah. Unaweza usisubiri. Hii ni kampeni ambayo tumekuja nayo hivi karibuni baada ya tukio kubwa ambalo lilitokea Tanzania la wale vijana wawili, Swalha kupigwa risasi, lakini baadaye mume wake alijimaliza naye kujiua. Tukazindua kampeni hii kwa sababu tulikuwa na wazo la kuja na hiyo kampeni, lakini tulikuwa tunaisubirisha kutokana na tuna majukumu mengi. Kwa watu wanaotufuatilia wanaona tunafanya vitu mbalimbali.
Lakini hii tumeileta sasa kipindi hiki tukasema hapana, umefika wakati sasa kwa kweli tuende kwenye jamii tuzungumze haya mambo na tuone ni kwa namna gani tutaweza kuyapunguza. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko kwenye phase 1 ambayo tulikuwa tunapita kwenye media mbalimbali, wale ambao wanaweza kutusikia waweze kuchukua action ya unaweza usisubiri. Tunaposema unaweza usisubiri, maana yake ni kwamba tunataka mtu ambaye anapitia ukatili, either yeye binafsi au wewe unajua ndugu yako anapitia ukatili, usisubiri mpaka ifike too late. Kama ambavyo tumeona wenzetu aliuliwa, alipigwa risasi ngapi mpaka na mwanaume naye akapoteza maisha yake. Lakini tuna wengine tunawaona wanapoteza viungo vyao, wanapata ulemavu wa kudumu. Kwa nini tunasubiri mpaka inafikia hapa? Hivi juzi hapa Kimara tuliona yule mama alipigwa na jembe akafa. Watu ambao washaenda mahakamani, washa divorce, lakini ndugu bado wakaendelea kuwa entertain kwamba waendelee kukaa pamoja. Matokeo yake ndio hayo, wanakuja kuuana. Kwa hiyo sisi kama jamii, kampeni hii tunataka tuweze kila mtu ashiriki, au ashiriki kwa kuona kwamba kama mahusiano yameshakosa mapenzi, lazima kifanyike kitu. Kuendelea kuwaacha watu wanakaa pamoja wakati unaona kila siku wanapigana, kila siku wanafukuzana, kila siku wanatukanana, matokeo yake tutaendelea kuona mauaji, tutaendelea kuona watu wakikatwa viungo vyao, na hiyo ni hasara kwa taifa.
Haya, kabla hatujaendelea, nimetaarifiwa kwamba kuna wimbo maalum wa kampeni hii ya Unaweza Usisubiri.
Yes.
Studio tunaomba huo wimbo mara moja. Tutarejea.
Machozi yamechoka, yanashindwa kukutoka, moyoni unaumia sana, kila siku kupigana. Baba yuko wapi? Mama yuko wapi? Moyoni unaumia sana, kila siku kupigana. Unaweza usisubiri, unaweza amini utashinda. Unaweza usisubiri, unaweza ondoka utashinda. Unaweza usisubiri, unaweza amini utashinda. Unaweza usisubiri, unaweza ondoka utashinda. Jikaze usimame, ulipo upahame, upendo huinua, ukatili unaua. Usingoje familia, utabaki ukilia. Upendo huinua, ukatili unaua. Unaweza usisubiri, unaweza amini utashinda. Unaweza usisubiri,
Unaweza ukalia, yani unaweza ukashindwa kuongea kwa kuona wimbo kwa sababu unakupa hisia kabisa ya hayo matendo.
Yeah.
Joyce, ushawahi kuimba kabla?
Hapana, na mimi sio mwimbaji, nilikuwa pale tu nikimsupport.
Sauti yako haiko pale.
Sauti yangu haipo.
Ulikuwa
Sauti iliyoko pale ni ya Aaron.
Aaron imekubali.
Aaron ndo kaimba mwanzo mwisho.
Sasa nikasema
Ulikuwa unasindikiza.
Mimi nilikuwa nasindikiza.
maki kidogo nikwambie kuleta kapela hapa.
Akapela hapa.
Ningekuaibisha Joyce.
Hapana, mimi sio mwimbaji.
Lakini hongera, mmetunga wenyewe wimbo.
Yeah.
Yeah, mi muda mrefu sana nilikuwa kwenye music Tanzania. Nilianza zamani, nilikuwa Smooth Vibes, label ya kwanza ya Ruge, nilikuwa FM Studios, nilikuwa kwenye production. Kwa hiyo nimefanya muziki muda mrefu Tanzania kabla sijaondoka. Kwa hiyo ni mtayarishaji, ni producer, ni writer, ni singer, ni vocalist. Kwa hiyo unapokuwa kama ni mwanaharakati au kama unafanya hizi kazi za kijamii, inatakiwa utumie talenti yako yote uliokuwa nayo, uwezo wako wote. Kwa hiyo kwa wenzetu wanavyofanya, kama kweli tunataka tumfikie kila mtu, inabidi tuchanganye nguvu zetu zote, uwezo wetu wote na talenti zetu kuaffect jamii kichanya. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumeona kampeni yetu, pamoja kwamba tunaongea na watu, tunahamasisha, tunaelimisha, lakini mziki is a very powerful tool ya kuwafikia watu. Tumeona kampeni nyingi za nje zikijihusisha na mambo ya mziki. Kwa hiyo ni part ambayo tumeweza kuichanganya kimziki ili kupeleka ujumbe ambao tunaotaka, lakini pia ili wafikie watu tofauti zaidi, kwa sababu inapeleka emotion, feelings zingine tofauti.
Joyce, hii kampeni inaonekana ni kubwa sana na kwa nchi yetu ni kubwa pia.
Yeah. Yeah.
Mnafanya kwa peke yenu ama kuna watu mnashirikiana nao na kwa namna gani mnafanya?
Kwa sasa hivi tulianza wenyewe kwanza kuonyesha nini tunachoweza kufanya, na phase 1 ndo kama hivyo Aaron alivolunteer kutengeneza wimbo, kurekodi na kama ulivyoweza kuona. Alafu tukaenda kwenye media, kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo wameshatupa platform tumeweza kuizungumzia na kwenda kuhamasisha. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na Wizara ya Maendeleo ya Jamii na mama yetu Gwajima, ambapo na yeye pia ana champion kampeni kubwa sana ya kitaifa ambayo ni SMAUJATA. Nafikiri mtakuwa mmeisikia. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani kwa pamoja tutajoin kwenda kupeleka message kwenye jamii. Kwa hiyo kwa sasa hatuna specific watu ambao tunashirikiana nao, tunakwenda sisi kama Haki za Wanawake na WanawakeLive, lakini tayari tumeshaandika barua wizarani na waziri anafahamu kitu na alisema anafanyia kazi. Kwa hiyo ndani ya siku hizi chache tutaweza kupata ni kwa namna gani sasa hii kampeni tutakwenda pamoja na kampeni kubwa ya kitaifa ya SMAUJATA, mashujaa wa kupinga ukatili kwenye jamii, ili tuweze kuifikia jamii kwa ukubwa zaidi, ikiwezekana jamii yote.
Labda kwa kifupi, kwa kuchangia, unaweza usubiri. Tunachokisema hapa ni kwamba sio tu kwa wale watu ambao wako kwenye ukatili, tunazungumza na Watanzania wote majumbani, waliokuwa mashuleni na mtaani, kwamba unaweza usisubiri. Ukiona ukatili ukemee na elimisha, anzia nyumbani kwako, ongea na watoto wako. Tumeona kwenye video kuna watoto wamehusishwa hapa. Tulikuwa tunawaambia tukitumia video ukifanya hivi, usimchukue mtoto tukapiga, mwambie maana yake. Tukianza kuwa expose watoto kwenye elimu ya ukatili na mahusiano, watautambua. Lakini Watanzania wengi hawatambui ukatili ni nini. Wanawake wanafanya ukatili lakini hawatambui. Kwa hiyo unaweza usubiri itakapokuwa naenda, tuna mipango ya kwenda mashuleni, kuongea na wanafunzi, vyuoni na mtaani. Kwa hiyo kama alivyotaja Joyce hapa, SMAUJATA, shujaa wa maendeleo ya jamii Tanzania, ni initiative ya waziri ya wizara ambayo tunataka tushirikiane nayo ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kwa sababu lengo letu ni moja, kupunguza ukatili, kuelimisha na kuwa expose Watanzania wote, hasa hasa wanaokua, kwa sababu sisi tumerithi ukatili. Kwa hiyo tukitaka tubadilishe, inabidi tuanze na watoto. Takwimu zinasema kwamba ukatili majumbani ni 60%, mashuleni ni 40%. Kwa hiyo maana yake mtoto anaanza na ukatili nyumbani, anaenda shuleni tena ana 40, hana chance. By the time ameingia mtaani hana chance ya kukimbia. Kwa hiyo tukianza huko kwenye 60 nyumbani na mtaani kwetu, tukaenda na shuleni, maana yake tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupunguza ukatili.
Pengine wanazungumza wataalamu baadhi kwamba baadhi ya mataifa wameishi nje, utaratibu wa ile social, wanasema ustawi wa jamii unaanzia mapema kabisa, kwamba wanapofundishwa tangu kindergarten kule kwamba atakuja kuwa baba.
Ndio.
Yapo baadhi ya mataifa ya Asia huko yanafundisha kabisa kujitambua mapema kwamba nafasi ya mwanamke, kwamba mwanamke atakuja kuwa mwanamke, utaolewa.
Ndio.
Nafasi ya mwanaume vikiwa bado vidogo vinaenda ile stage ile. Pengine kuna haja sasa huku ya kuweza kulibadilisha hili katika mitaa yetu. Tumeona kwenye elimu tukifanya mabadiliko mitaala nini, kuna haja pengine umeishi nje, unadhani kuna haja kwa Tanzania na yenyewe hili ikaweza kufanyiwa chapuo?
Kuna haja kubwa sana, kwa sababu ukichukua watoto wenzetu wa nchi zilizoendelea wanajua vitu vingi sana. Wanajua kuhusu mahusiano, wanajua kuhusu magonjwa, wanajua kuhusu elimu ambayo wanaweza kufundishwa. Kwa hiyo mtoto tangu mdogo tayari yuko empowered. Kinachotokea ni kwamba anavyokuwa vile, hata akiona ukatili nyumbani anakuwa tayari ameshatengeneza opinion zake kwa sababu ya elimu. Lakini ni ngumu kwa mtoto ambaye anaona ukatili nyumbani alafu aenda shuleni haambiwi kitu chochote, alafu anafanyiwa zaidi ukatili. Kwa hiyo tukianza kuwaelimisha watoto, ni rahisi wao kurudi nyumbani wakimwona baba amekosea au mama, wakajua this is not right, anapokuwa anabadilika. Lakini tusiposema inakuwa mbaya. Kwa hiyo unachosema ni sawa kabisa, inabidi tuanze sasa kudefine his role, kwamba wazazi waanze kufundisha watoto wao kuhusu ukatili, ili wao wanapokosea watoto wajue hii si sawa. Tukienda shuleni, lakini kwenye jamii pia kuna viongozi wa dini. Juzi tulifanya program pia tunaongea na viongozi wa dini, jamani, mnapoenda kuwafundisha watu ndoa, waambieni kuhusu ukatili kabla ya ndoa, wakati wako kwenye ndoa. Vitabu vyetu vyote vitakatifu vinapinga ukatili, Biblia na Qur'an, lakini watu hawaambiwi. Tunasikia watu wengi wanasimama wanahubiri misikitini na makanisani, lakini hakuna, hatusikii viongozi wa dini wakikemea ukatili, lakini upo. Umeona? Kwa hiyo tatizo lilokuwa hapa ni kwamba sisi hatuongei zaidi, hatutoi sauti zetu kuwafundisha watoto. Wanaenda kanisani wakiwa wadogo, wanaenda mashuleni wakiwa wadogo. Huo ndio muda wetu mkubwa unatakiwa tuutumie kuanza kupanda hizi mbegu chanya.
Nataka nifahamu mbali na wizara, kwanza nikusomeni ujumbe wenu alafu niulize swali langu kwa sababu tumebakiza dakika moja.
Sawa.
Abdalla Athmani, nikiwa safarini kuelekea Musoma, maana anatufuatilia hata kwenye simu. Hongera sana Aaron kwa kusapoti na kuelimisha jamii kuhusu ukatili ndani ya jamii, polisi, wanadini, wote tutoe elimu hata kuanzia watoto hadi juu. Kwa hiyo huyu bwana Abdalla anakufuatilieni na anakupeni hongera.
Nashukuru sana.
Sasa swali langu ni kwamba umeongelea swala la kushirikiana na wizara, lakini kama nilivyouliza mwanzoni kwamba nchi yetu sisi ni kubwa.
Nashukuru.
Ukitaka kuwafikia mashuleni watoto sio rahisi kufikia shule zote. Milango yenu iko wazi kwa wadau wengine na ni wadau wa namna gani, ama mtajitosheleza nyinyi wenyewe na wizara mfike?
Sisi tuko wazi kwa yeyote ambaye anaona anaguswa kuungana nasi kwa ajili ya hili swala. Hili ni janga la taifa ambalo linapunguza maendeleo ya nchi yetu. Ukiangalia kwa mfano mpango wa kupambana na ukatili MTAKUWA wa taifa una zaidi ya bilioni 27 na ambazo zinatakiwa kwa ajili tu ya kupinga ukatili. Hizo ni hela nyingi sana ambazo zingeenda kwenye maendeleo mengine, nchi yetu ingezidi kupiga hatua mbele. Kwa hiyo sisi tuko wazi kwa ajili ya kushirikiana na yeyote, na maana ya kusema tunataka kushirikiana na wizara ni kwa sababu wizara ndio serikali na iko kuanzia ngazi ya juu mpaka chini kabisa. Kama mheshimiwa wetu Gwajima waziri, ni jembe, mimi nampongeza kwa sababu ni mbunifu sana. Alienda kwenye kata yake anayoishi yeye. Imagine ule mfano aliotuonyesha, kama kila Mtanzania katika serikali za mitaa, katika nyumba yake na pale mtaani kwake, akahakikisha swala la ukatili linajulikana na kila mtu analikemea, tayari tumemaliza nchi nzima. Alichokionyesha Mheshimiwa Gwajima kwa mfano, ameenda kwenye mtaa wake. Sasa kila mtu hapa aende kwenye mtaa wake, kila Mtanzania aende kwenye mtaa wake. Kwa hiyo tunaposema tunataka kushirikiana na wizara, hatumaanishi kwamba hatuhitaji wadau wengine. In fact, Mheshimiwa Rais Samia alipokuwa anazungumza na wanaharakati watetezi wa haki za binadamu, aliwaambia kwa nini mko sana katika kutetea vitu masuala ya kisiasa tu, sauti zenu zinakuwa juu sana kwenye mambo ya kisiasa. Kwa nini hatuoni NGO nyingi, asasi za kiraia zikihubiri masuala ya ukatili? Kuna mauaji sasa hivi, akazungumzia ukatili kwa watoto unaongezeka, ukatili kwa wanawake ni mkubwa. Sasa hivi watu wanapoteza maisha kwenye maajali yamekuwa ni mengi. Ni asasi za kiraia ziko wapi kupaza sauti? Kwa hiyo rais mwenyewe akasema, asasi za kiraia naomba muende mkatoe elimu, elimu kwa uraia. Kwa hiyo sisi kama hawa pia hiyo ikatupa changamoto, na ndio maana tumeweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunatumia kila mbinu, kama ni media, kama ni kwenda kwenye jamii, kama ni kwenye social media, Tutahakikisha sisi mchango wetu tunautoa kwenye jamii yetu katika kuelimisha. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote ambao wanataka kuungana nasi, wanakaribishwa.
Haya jamani, tunawashukuru sana.
Yes.
Tunatamani tuendelee kuongea, muda wetu hauturuhusu. Kikombe cha chai kile sikuona Joyce akikibariki.
Yaani kwa kweli
Na wakati tunaongea na Chigo, naomba basi umpatie Joyce na Aaron ili wakiwa wanaondoka waondoke na Na
Chai nzuri sana.
Na furaha na shangwe.
wimbo tuna kibali cha kuendelea kuupiga.
Yaani huu ni wa kwenu sasa hivi, mtusapoti, mpige muda wote mtakaposikia, watu watakuzidi kuona watakuwa wanahamasika.
Sawa.
Yeah, tunashukuru.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Asante sana. Karibu. Asante.
Tunashukuru kwa platform.
Tunatakia kila la heri.
Karibu sana.
Asante sana.